Mazungumzo yaliyopita kati ya Allah na Iblis, Allah analikumbusha hilo katika surati Sad ambayo tushaisema huko, lakini si vibaya kuanzia ili tupate sasa mwelekeo mzuri. Aya 73 mpaka 78, Allah anasema fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika walimsujudia Adam wote, illa Iblis, isipokuwa Iblis. Istakbara, alifanya kiburi, wa kana minal kafirin, akawa ni katika makafiri. Qala, Allah akanena kumwambia Iblis, ya Iblisu, ewe Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, kitu gani ambacho kimekuzuia usikisujudie kile ambacho nimekiumba kwa mikono yangu? Astakbarta, umefanya kibri. Am kunta min alalin, au wewe umekuwa ni mtu mwenye majivuno. Qala, akasema Iblis, ana khairun minhu, kuwa mimi ni bora kulikoni hiko ulichokiumba. Kwani khalaqtani min nar, umeniumba kutokana na moto, wa khalaqtahu min tin, naye umemuumba kutokana na udongo. Qala, akasema Allah, fakhruj minha fa innaka rajim, toka katika hiyo pepo, hakika wewe ni mtu ambaye umelaaniwa au umepigwa kimondo. Wa inna alaika la'nati, na juu yako kuna laana yangu, una laana yangu juu yako, ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Yaumuddin hapa ni siku ya Kiyama. Sasa hii ni Surat Sad aya ya 73 mpaka 78. Allah subhanahu wa ta'ala analieleza hilo. Sasa leo tunaanza tardu Iblis min aljinni, kufukuzwa kwa Iblis. Tardu Iblis min aljanna, so min aljinni, min aljanna, kufukuzwa Iblis peponi, ndipo kipengele ambacho biidhni almaula azza wa jal tutakianza. Kwa hiyo malipo ya Iblis ya kibri chake na inadi yake na kuendelea kupinga kutomsujudia Adam, malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala alimfukuza katika pepo yake. Tena si alifukuzwa tu hivi hivi, bali huwa tardu min aljanna dhalilan, alifukuzwa kutoka peponi hali ya kuwa ni dhalili na kuwa mnyonge kabisa. Lakini Iblis, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamtoa peponi, Iblisi alitoa ombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ombi ni vizuri tuwe makini kulisikiliza, kwa sababu ombi alikuwa ombi ni jema kwetu, ilikuwa ombi ambalo lina balaa kwetu. Ndipo watalaba Iblisu min rabbih, Iblisi akaomba kutoka kwa Mola wake, an yumhilahu hayyan, kuwa aendelee kumwachia kuwa hai mpaka siku ya Kiyama, asimfishe. Kapeleka ombi kwa Allah, fa ajaba Allahu talabahu, Allah akamjibu ombi lake, lakini lihikmatin, sio kama Allah alimuomba alimkubalia tu hivi hivi, lihikmatin aradaha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa hikma ambayo Allah mwenyewe aliyoitaka. Lakini akatoa sababu. Ibilisi, angalia alivyokuwa. Ndio kuna mtu mmoja anamwambia huyu ni Sheikh Iblis. Mmoja akakasirika wakati mwalimu anamwambia huyu ni Sheikh Iblis.
Mmoja akamwambia, vipi utamwambia shekhe? Akamwambia huyu ni shekhe katika eneo lake, bimaana mwelevu katika eneo lake, pati yake anaicheza vizuri, kwa nini asiwe shekhe? Anasema. Lakini yule mwalimu alikuwa, unajua kuna walimu wengine wanapenda kuwa watata, yani yeye hupenda kuupenda kuwa ile khalif tu'raf. Wanasema kuna kaida moja inasema khalif tu'raf, yani pinga ili upate kujulikana. Kama haujapinga unawezekana usijulikane, au sio? Unawezekana mtu akatoa kitu ambacho cha ajabu kabisa ili apate kujulikana naye yupo. Sisi tumeona. Kwa hiyo huyo mwalimu naye alitoa ile neno, alijua atapingwa na